Kama umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia mbalimbali ambazo zimekuwa zikiongozwa na Baba Joan katika mtandao wa YouTube, ambapo kwa sasa ukijaribu kutazama tamthilia inayobamba moto sana ni tamthilia Binti Yangu. Bila shaka kama umekuwa ukifuatilia, bila shaka huwezi ukashindwa kumfahamu huyu Mr. Lasa. Sasa je, ni kipi kimemkuta? Ni yapi yamejiri? Kwa nini ameamua kufanya hivyo? Kwa nini waliamua kufanya hivyo? Kilichotokea ni nini? Kama ni miongoni mwa watu ambao hufahamu kabisa ni kwamba katika episode ya 73 ambayo ilirushwa kupitia chaneli ya Baba Joan, basi iliweza kumuonyesha kwamba amefariki. Amefariki manake hii ikimaanisha kwamba hataonekana kabisa katika tamthilia hiyo. Hii ikimaanisha kwamba ameweza kuondoka. Sasa nipo hapa kuweza kufahamisha ukweli huo wote, ni kipi kilichopo nyuma ya pazia, kwa nini yamejiri hayo. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao utapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikujuza ni yapi yaliyojiri moja kwa moja. Basi hapa na kufahamisha ukweli ni kwamba Mr. Lasa, kwa taarifa nilizo nazo ni kwamba yeye kaamua kuweza sasa na yeye aingie kwenye upande wa uigizaji sasa serious kabisa. Anachotaka kukifanya ni kwamba na yeye anataka kuwa na uongozi wake, ambapo na yeye kupitia mambo mbalimbali na anataka aweze kuwa ni mtu ambaye atakuwa anaigiza movie kadhaa. Sasa na kupitia hili ameweza kubarikiwa kabisa na kuna ugomvi wote, kila kitu kipo sawa na mambo yapo vizuri. Atakuwa na Baba Joan pamoja na uongozi mzima. Kumbuka kwa sasa waigizaji wamekuwa ni kama familia, wamekuwa ni kama familia kubwa sana ambayo wamekuwa wakishirikiana. Hapa namaanisha kwamba ukiwataja mastaa nguli kabisa kama vile Pasali, ukiwataja wakina Kelvin Donta, Baba Joan, lakini pia wakina KP, wote hao ni familia ambayo ukiunganisha wakina Bailam wote, Bailam hapo utamuunganisha pia na Clamvevo, wote hao ukiwaunganisha ni kitu kimoja. Huyu akitaka mtu aigize movie yake anakubali, na huyu akitaka movie yake aigizwe anakubali. Wote hao wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Kwa hivyo kijana huyu wameona ni bora na yeye pia wambariki kwa mikono yake miwili kwa kuingia kwenye tasnia rasmi ya kuweza kujitegemea. Kwa hivyo rasmi kabisa huyu ambaye ni Mr. Lasa kaanza rasmi kujitegemea, ambapo mara ya kwanza kabisa kaachia movie yake ambayo inafahamika kama Yatima, ambapo ni mipango yake mikubwa sana kwamba movie hii itakwenda kuwa moja kati ya movie kabisa. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukimfuatilia na kumkubali, kwa hivyo unaweza kaenda katika channel yake ambayo inafahamika kwa jina la Lasa, ukaonyesha upendo wako kwa kuifuatilia movie hiyo ya Yatima ambayo ipo na inarushwa. Sasa mle ndani ni wakina nani ambao wamo, ambao wameamua waweze kumuunga mkono kijana huyu? Kwanza kabisa utamkuta Lupiana Classic ambaye Lupiana ni miongoni mwa waigizaji ambao wamekuwa akichukua nafasi ya waganga na amekuwa akifanya vizuri. Nafasi hiyo ya uganga ameigiza katika movie nyingi, labda nikizitaja chache, movie kubwa kubwa amewahi kuigiza kwenye tamthilia ya Dunia akiwa kama mganga, lakini pia ameigiza katika movie ya hii movie ambayo inafahamika kwa jina la Binti Yangu ambaye pia ameigiza hapo. Kwa hivyo lakini pia yupo Pasali ambaye mle ndani amekuja kutoa support kubwa sana kumsupport kijana huyu, na kijana mwenyewe kupitia kurasa zake za kijamii ambaye ni Mr. Lasa alitoa shukrani za dhati kabisa kupitia kwa Pasali na kuona ni jambo muhimu sana, akimshukuru kwa yeye kujitolea kuja kuigiza katika movie hiyo. Kwa hivyo mambo yapo kama hivyo. Kwa hivyo kwa sasa tutamuona katika tamthilia Binti Yangu kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia, na ndio sababu wameamua wamtoe namna hiyo hapo aweze kutoka ionekane amefariki na ajali. Hivyo ndivyo ilivyo taarifa ambazo zipo ambazo zinazidi kusambaa. Kwa leo niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Hakikisha unabonyeza neno subscribe.